Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo tuko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na lile sakata la mzee Abdul. Namzungumzia mzee Abdul Juma ambaye tulikuwa tukimfahamu kama Baba Diamond Platnumz. Ni kwamba amefanya interview nyingine na amefunguka mengine mapya kabisa, na kiukweli sasa hivi ni kama vile amechoshwa kabisa na ameamua aongee vitu ambavyo yeye mwenyewe anajisikia kutoka moyoni mwake, yani ameamua kwamba kama mbwai iwe mbwai. So kitu ambacho amefanya katika interview hii hapa ambayo amefanya hivi karibuni mzee Abdul, ni kwamba amefunguka vitu vingine vipya kabisa, na hivi hapa alikuwa moja kwa moja akimtarget Mama Dangote moja kwa moja, na baadhi ya vitu ambavyo amefunguka vimeshangaza watu wengi sana na kila mtu amekuwa akishangaa kwa sababu hii ni interview karibuni ya 9 hivi anafanya tokea sakata hili lianze. Ni kwamba mzee Abdul amekuwa akifanya interview nyingi sana, lakini hatujabahatika kupata interview hata moja ya Mama Dangote wala Diamond Platnumz yeye mwenyewe, kwa sababu yeye mwenyewe Diamond aliojiwa, alidondoshewa swali hilo siku ya jana, no sorry, siku ya juzi, kipindi alipofanya press conference pale Wasafi headquarters, ambapo alikuwa anazungumzia kuhusiana na tamasha lake la Tumewasha na Tigo. Sasa alitoa nafasi ya kuzungumza ya kupokea maswali au kujibu maswali kutoka kwa waandishi wa habari ambao walikuwa wamehudhuria katika press conference hile, ambapo moja kwa moja kuna swali aliulizwa kuhusiana na ubini wake, na swali hilo ye mwenyewe Diamond Platnumz alilikwepa kisomi kwa kusema kwamba kila kitu kina mahali pake. Na siku ile ya conference alikopo yuko pale kwa ajili ya kuzungumza au kuzungumzia tamasha lake la Tumewasha na Tigo na si vinginevyo. Kwa hiyo kwa muda ule basi waendelee kuzungumzia suala hilo la hilo tamasha. Na akasema tena, akatumia neno lingine akasema kwamba kila maneno yana mahali pake pa kutumika. Hapa pale walipo hawawezi wakazungumza maneno ya chumbani, itakuwa ni kitu cha ajabu, akiwa anamaanisha kwamba hiyo issue hawezi akaizungumzia pale kwa sababu ingekuwa ndo habari mpya kabisa, yani ingekuwa ni hot topic, watu wangesahau kabisa kuhusiana na tamasha. So hicho ndo kitu ambacho alijibu Diamond Platnumz katika tamasha lile kuhusiana na swali hilo, na akaahidi kwamba kuna interview atafanya, atazungumzia hilo swala. So bila shaka hii interview itakuwa itafanyika pale pale Wasafi FM, the way kama vile ili swala lilipoanzia, basi nadhani yeye mwenyewe Diamond atalimalizia pale kwa namna moja au nyingine. So kitu ambacho kimehappen bwana, tukirudi katika kwa upande wa mzee Abdul, amefanya interview na wakina Maimartha pamoja na Kwisa na Juma Lokole, lakini Juma Lokole lilimsibu zito. Nitakuletea update hiyo katika video inayofuata, lakini kwa video hii hapa nataka nizungumzie tu vitu ambavyo amezungumza mzee Abdul katika interview hiyo ambayo amefanya hivi karibuni. Maswali yalikuwa ni mengi, lakini moja kati ya swali ambalo ameulizwa ni kwamba mzee Abdul aliulizwa kwamba hauhisi kwamba utakuwa umewakorofisha? Akasema hapana. Hilo swali aliulizwa na Maimartha, akajibu kwamba kiukweli hajawakorofisha chochote hiyo familia ya Diamond Platnumz kwa upande wa mama yake, na pia vile vile ni kwamba anachohisi yeye ni uchoyo na roho mbaya. Ni kwamba inaonyesha kwa yeye mwenyewe amemshtumu Mama Dangote kwa kusema kwamba ni mchoyo na ana roho mbaya, na inaonyesha kwamba hata huko zamani mwanae yani Nasibu Abdul, nazungumzia Diamond, alikuwa akipewa pesa bila shaka, lakini Maza alikuwa anakata juu juu, anamfikishia kidogo. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Hayo yote amefunguka mzee Abdul yeye mwenyewe. Na kuna swali lingine tena aliulizwa kuhusiana na kwa nini unahisi haya mambo yote yametokea. Hapo pia mzee Abdul alijibu na alisema kwamba ni limbukeni tu, ni ulimbukeni wa maisha. Alisema kwamba nadhani mzazi mwenzangu atakuwa na ulimbukeni wa maisha. Baada ya kupata kasahau alipotoka, kwa sababu yeye alikuwa akiwalea hapo mwanzoni kwa muda mrefu sana, kipindi cha mwanzoni kabisa, wakati wapo pamoja. So ni kwamba anadai kwamba huu hapa ni ulimbukeni wa maisha, kwa vile sasa hivi amepata basi amesahau alipotoka. Kwa hiyo mzee Abdul ni kwamba alishawahi kufunguka kusema kwamba alikuwa akiwalea Mama Dangote pamoja na Diamond mwenyewe, ambapo huko zamani yeye alikuwa na hali nzuri ya kiuchumi Kwa hiyo alikuwa akiwahudumia, hata mimba yenyewe ya Diamond yeye ndiye alihudumia na akapeleka mpaka hospitali, na ndio maana Diamond akatumia jina lake la Nasibu Abdul Juma pamoja na ubini wake, yani yeye ndio aliyetoa lile jina kwa sababu yeye ndio alikuwa akisimamia mchongo mzima wa mahitaji. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa hivi tu ni kwamba tu ile swala limetokea, na pia vile vile mwenyewe pia mzee Abdul amegusia na kusema kwamba hata dada yake Mama Dangote anayefahamika kwa jina la Shani ambaye ni mama mzazi wa Romy Jons, ni kwamba ameshangaa sana baada ya kusikia habari hizo kwamba Shani mama wa Romy Jons, mmoja kati ya watu wa karibu sana na Mama Dangote, ameshangazwa na hizi habari. It means kwamba hata Shani naye pia alikuwa akijua kabisa kwamba mzee Abdul ndiye baba mzazi, lakini hizi habari anasema mwenyewe mzee Abdul kwamba zimemshangaza pia. So kitu kingine ni kwamba amesema kwamba mama yake angekuwepo asingefanya haya mambo. Yani ni kwamba mzee Abdul pia aligusia swala lazima la kusema kwamba iwapo kama mama mzazi wa Mama Dangote angekuwepo, yani bibi yake Diamond Platnumz ambaye alifariki baada tu ya Diamond kipindi kile ndo anatoka toka, kipindi anaanza kupata mafanikio, ni kwamba bibi yake alifariki. So iwapo kama bibi yake angekuwepo basi haya yote asingetokea, kwa sababu wote walikuwa wakikaa pamoja hapo zamani kama familia, na mzee Abdul yeye ndo alikuwa kama baba wa familia hiyo. Pia vile vile ni kwamba kuna issue nyingine. Anasema kwamba yeye mwenyewe kwa kitu ambacho kimetokea kiukweli amefedheheka sana. Hiki ni kitu ambacho amekuwa akirudia rudia kwa katika kila interview. Amefedheheka sana kwa sababu ni kwamba ni kama vile amemvua nguo na dunia nzima inamshangaa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mzee Abdul amesema. So comment zimekuwa ni nyingi. Kuna watu wamesema kwamba bwana, hili swala limetosha, angalieni mambo mengine. Huyu hapa anaitwa Kijiwe Poa ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Tatu Mzuri, yeye ameandika kwamba kwa kweli mambo mbona yamekuwa mengi, kuna maswali mengine hayana kichwa wala miguu. Kuna mtu hapa anaitwa Mange Empire akasema eti Bi Sandra ni mkomunisti, mzee huyu ni muhuni huyu. Huyu anaitwa Mange Empire. Ni kwamba kuna sehemu pale alikuwa anasema maana mzee Abdul, kuna sehemu alimuita Bi Sandra mkomunisti. Kuna muda alisema kwamba ni Bi Sandra ni mkomunisti na ana roho mbaya. Hayo ndo maneno ambayo alizungumza mzee Abdul. Amemuita mkomunisti, it means kwamba ni kama vile mtu fulani hivi ambaye anakunja sana. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho amefunguka mzee Abdul kwa kusema kwamba mzazi mwenzie ni mkomunisti na ana roho mbaya, hataki watu wengine wapate, yani ni kama vile hataki yani Diamond amsaidie kwa lolote. So ni kwamba kuna mtu hapa amesema kwamba huyu hapa anaitwa Mam Lai Lali amesema kwamba binafsi ningempenda Mama Dangote. Binafsi nikimpenda Mama Dangote, lakini sasa hivi da simtaki. Huyu amesema hivyo. Kuna mtu anasema kwamba huyu hapa anaitwa Kyumu Katiba, yeye amesema kwamba mzee anapenda sana kamera, sijapata ona, ingekuwa baba yangu ashawatimua mbio. Yani mzee Dangote anapenda sana kamera kwa sababu tumeona sasa hivi akifanya interview nyingi sana. Kuna mtu hapa anaitwa Luziga Pendo Yasin ameandika kwamba bwana mpumzisheni huyo baba wa watu. Yani ni kama vile interview zimekuwa nyingi, kama vipi watu wangempumzisha kidogo huyo baba, yani mzee Dangote. Kuna mtu hapa akasema kwamba si alisema kwa yeye mwenyewe kwamba asaidiwi huyu. Hiki ni kitu ambacho huyu anaitwa Manjo Setembo amesema hivyo kwamba si alisema kwamba huyu asaidiwi. Ni kitu ambacho kiukweli amekuwa kama vile akizunguka zunguka hapa mzee Abdul, kwa sababu kuna kipindi alishawahi kusema kwamba msaada ambao amepewa na Diamond Platnumz ni milioni 5 kipindi anafungua media yake ya Wasafi TV, na pia vile vile kwa kipindi kile alikuwa anaumwa miguu ndio Diamond akampa milioni 5. So nyuma ya hapo alikuwa hapati msaada wowote, anadai hivyo, lakini hapa anashangaa tena amesema kwamba ni kwamba alikuwa inaonyesha kabisa, amesema kwamba Mama Dangote ni mkomunisti, na inaonyesha kwamba hata kipindi Diamond alikuwa anampa pesa ampelekee, lakini yeye alikuwa anafikisha nusu. So it means kwamba kuna kipindi basi Diamond alikuwa bado anamsaidia pesa ndogo ndogo za hapa na pale baba yake. So ni kama vile amejikanyaga hapo kwa namna moja au nyingine, na watu wameanza kuhoji kuhusiana na swala hilo. So all in all ni kwamba hayo ndio mambo ambayo amefunguka mzee Dangote kwa mara nyingine tena. Kuna mtu akasema kwamba pesa mtoto wa mwenzake anayoipata kwa jasho Akamkumbuka yeye, anaita Vicenti alitaka apelekewe gunia, alafu alijuaje kama imekatwa wakati yeye anasema hasaidiwi kabisa. Huyo Sandra ana uwezo wa kumzuia mwanaye asimpe kabisa. Unaweza kutamka eti anazikata ovyo. Mzee nyamaza, utawapa rangi zako hata hao waliokuwa wanakuonea huruma wakaamua wasikusaidie, wajutie kwa nini wamekusaidia, kwa maana huna shukurani. Huyo anaitwa Datimuna ameandika hivyo. Kwa hiyo comment kiukweli zimekuwa nyingi na watu wengi sana walikuwa wanashauri tu kama vipi huyu mzee angenyamaza kimya. Hapa anaitwa Tausi Omari, Tausi Shomari la Hula. Yeye ameandika kwamba hebu mwacheni huyu mzee, nyie mmekuwa mkimhoji sana. Kashawaachieni dai wenu, mnataka nini tena? Ameuliza hivyo. Kuna mtu amesema kwamba mara sisaidiwi kabisa, mara zilikuwa zinakatwa, mzee tushike lipi? Wanaitwa Lei la Mkonde. So ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi, na pia ukiwa kama mdau, hebu kama umelifuatilia vizuri hili swala, kwa sababu hapa ni kama wiki sasa inakwenda, na topic kubwa ambao watu wamekuwa wakizungumzia mtandaoni ni hii. Hebu weka maoni yako katika comment section hapo, tuone maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.